Ni nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo wa Yesu. Ufufuo wa Yesu umetuletea mambo mahususi, mambo ambayo yalikuwa hayakuwepo kabisa katika dunia ya leo, na hayakuwepo kabisa hata katika dunia ya zamani, lakini yamekuwepo katika dunia kwa sababu ya Yesu kufufuka. Nguvu ya uvuvio. Na katika nguvu ya uvuvio tunaweza tukaelewa mambo machache tunaposoma maandiko. Tunaweza tukaelewa mambo machache, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika katika ulimwengu wa roho wakati Yesu alipokufa. Kwanza uelewe, Yesu alipokufa alishuka kuzimu, na siku hizi tatu zote ilikuwa kule kuzimu, ilikuwa ni chakamchaka na kukimbia kimbia, na kuzimu kote walikuwa na taharuki kwa sababu ameshuka Yesu. Na nirudie jambo hili wakati tunapoenda kusoma katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 4. Uone kitu ambacho ni cha muhimu sana. Soma Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 40.
Nasoma. Katika tumbo la nyangumi. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Asante sana. Sasa huu ni mstari wa ufunguo unaotuonyesha kwamba Yesu mwenyewe alisema, sio kile ambacho watu wanasema kwamba Yesu hakufa baada ya mapigo yale na nini, Mungu akambadilisha, akampachika pale Yuda Iskariote. Kwa hiyo Yesu hakufa, alipotea machoni pa watesi wake. Yesu mwenyewe alizungumza akasema, kama vile Yona alivyokuwa kwenye moyo wa bahari usiku na mchana siku tatu, usiku na mchana siku tatu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu. Atakuwa kwenye moyo wa bahari, atakuwa kwenye moyo wa nchi, maanake kaburini mpaka kuzimu kwa siku tatu. Nini alichokuwa anafanya? Alikuwa anamshughulikia shetani. Mwambie mwenzako, alikuwa anamshughulikia shetani. Alikuwa anamshughulikia shetani, yule mbabe wa zamani aliyewatesa watu, aliyewafanya watu kuwa watumwa, akawasukumizia dhambi, akawasukumizia mateso, akawasukumizia magonjwa. Yesu baada ya kufa pale msalabani, alipokata roho, akashuka mpaka kuzimu, akamshughulikia shetani kibabe mle. Ilikuwa ni patashika, ilikuwa ni kukimbizana. Shetani akitoka chumba hiki akiingia chumba kile, akitoka chumba kile akiingia kile, anaye Yesu anaingia, amepambana mpaka akamponda kichwa. Fanya nini mle? Kwa hiyo jibu rahisi, alikuwa anamshughulikia shetani. Na katika kumshughulikia shetani tuna ushahidi. Alipofufuka katika Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 18 na 19, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hili ndilo kauli yake ya kwanza baada ya kuwatokea wanafunzi. Anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa duniani alikuwepo shetani. Unajua wakati vita vile vya Mikaeli na shetani kule mbinguni, Biblia inasema ole wa mbingu, ole wa dunia, maana yule mshtaki ametupwa kwenu. Alikuwa anasema hivi. Sasa Yesu anaeleza mwenyewe, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akawaambia nendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa mamlaka ameipataje? Ameipata kwa sababu amemponda shetani kichwa. Yaani amempunguzia mamlaka, akayachukua mamlaka mpaka akayafanya sifuri. Maana kama sasa Yesu anayo yote, shetani ana sifuri. Ana sifuri.
Ndio sababu hatuogopi kuhubiri Injili hata mbele ya sangoma. Hata kama akisimama sangoma hapa akasema hamjamuuliza mzee wa mji imekuwaje hapa mmesimama simama, sisi tunapiga. Alafu siku hizi bwana, mambo ambayo yamebadilika tunayapiga kwenye bomba. Hata sangoma akiwa huko anakutwa na ya bomba huko huko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatusubiri mpaka tutembee tukamkuta sangoma nyumbani kwake anakula mshale kutoka kwenye bomba.
Amen.
Bomba ya Yesu inafika, alafu anapigwa. Kwa nini? Amefufuka Yesu. Kwa nini? Amemponda shetani kichwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana mamlaka yote. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Yule binti aliyeshuhudia hapa siku ile amekuja hapa, mnakumbuka jinsi alivyokuwa ana mapepo mengi, alivyokuwa anaanguka. Baada ya kutoka hapa nikaenda naye pale ofisini, tukaongea, nikamwombea tena. Unaona kilichomtokea? Unajua vitu vingine wala sio kwamba ni magonjwa. Unaambiwa wewe una ukimwi, unaambiwa wewe una ugonjwa wa figo, unaambiwa wewe una ugonjwa wa moyo. Vingine wala sio magonjwa kabisa. Kuna magonjwa ya aina mbili. Kuna magonjwa yanayotokana na anguko la mwanadamu pale bustani ya Edeni aliyoisababisha Adamu, na udhaifu ulikamata dunia kwa sababu ya ile dhambi ya Adamu. Sasa hiyo katika miili yetu tunakutana na magonjwa aina hiyo ambayo sio pepo, ni matokeo ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aina ya pili ya magonjwa ni magonjwa yanayofinyangwa na shetani kwenye maabara ya kuzimu. Na shetani hatoi kitu jipya. Anapotoa yale kutoka kwenye maabara yake, anapotoa magonjwa, anatoa kopi kutoka kwenye ugonjwa wa anguko la Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Anafinyanga kopi kutoka kule, kwa sababu ugonjwa wa moyo kwa kawaida ni matatizo ambayo mtu anakutana nayo, inasababisha anapata shinikizo, mgandamizo wa mawazo, anakutana na mambo magumu, unashangaa moyo unakwenda mbio. Wala sio shetani, ni kwa sababu tu hujui kutawala moyo wako, na kwa sababu hujui kuachilia, unashangaa umeweka moyo vitu moyoni, umeweka vitu moyoni, moyo unalemewa na matatizo, unashangaa moyo unapiga kama plastiki. Kwa nini? Umeweka matatizo. Na kwa sababu umeweka matatizo, moyo unapiga tu, unadunda, mishipa ya moyo inaanza kupanuka. Mwisho anaambia moyo wako umekuwa mkubwa, mshipa fulani umepanuka. Kwa nini? Ulikuwa ukiweka matatizo mengi kwenye moyo kwa sababu ya anguko na matokeo ya anguko. Shetani anajua, analeta ugonjwa moyo kupitia, analeta kopi ya magonjwa ya moyo kupitia magonjwa ya anguko. Sasa unashangaa kama ni ya figo, kama ni nini, inafinyangwa, unarushiwa. Unaona picha ya magonjwa ya moyo, unaona picha ya figo, unaona picha ya typhoid, unaona picha ya malaria. Kumbe umesukumiziwa, unameza dawa ni malaria, unameza dawa, unapiga mpaka na kinini, wiki mbili imerudi, wiki mbili imerudi. Wewe ni wa kumeza tu dawa, mwisho mpaka daktari anakuambia mimi sasa sikupi dawa, nenda tu mbele kwa matibabu zaidi, nenda mbele. Kumbe pepo limeingilia. Sasa Yesu alishuka mpaka pande za chini kuzimu kushughulikia haya mambo na kuondoa nakala zote ambazo shetani anazitumia na kuvuruga maabara yote ya shetani. Akaipiga kibiriti, akatoka, akatangaza, ninaofungua mauti na kuzimu.
Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unielewe, umekuja hapa unalia sana, unasema jamani, mimi tu nimeteseka, hakuna mtu aliyeteseka kama mimi, labda nimekosea nini kwa Mungu? Hujakosea kitu chochote, ni shetani anakuonea, anakuonea. Leo umefika kwa Yesu mbabe wa kanisa la PRC aliyekufa na kufufuka, unapona, unapona.
Amen.
Ni shetani tu anakuonea. Sasa sina muda mwingi wa kuongea, nilikuwa na mambo nataka niseme na ninyi. Kuna maneno saba aliyokuwa anazungumza Yesu pale msalabani. Hii ni kipimo cha uponyaji wako. Hii pia ni kipimo cha wewe kukombolewa kutoka katika matatizo. Unakumbuka alipokuwa pale msalabani, Yesu alipokuwa pale msalabani akasema Eloi Eloi lama sabaktani, kati ya maneno saba. Nini kilitokea? Yesu amebeba dhambi za walimwengu, yeye hana dhambi. Na kwa sababu amebeba dhambi za walimwengu, Mungu akaangalia pembeni akasema ah, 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 ah. Akaangalia pembeni. Ndio sababu giza ilianguka juu ya nchi kuanzia saa 6 mpaka saa 9, Yesu akibeba msalaba wa dhambi za wanadamu. Mungu akaacha kumwangalia kwa sababu Yesu, Mungu hapendi dhambi. Na kupona kwako, ukitaka ufunguliwe, kufanikiwa kwako katika mahitaji yako, katika mambo yote unayotaka, acha dhambi. Mwangalie Yesu aliyewambwa msalabani. Kama Mungu anavyochukia dhambi, dhambi unazozitenda anazichukia. Lazima uweke dhambi pembeni. Ukiweka dhambi pembeni, Yesu atakusaidia. Achana na mambo ya kidini. Watu wa dini siku ya Jumamosi, jana si ndio Jumamosi? Siku 40 ya Kwaresma ni ya kutubu dhambi, ni ya kuungama dhambi, ni ya kufanya matengenezo. Siku 40 ikipita wanarudi kwenye dhambi. Wakati tukiwa kwenye dini, siku ile ya Jumamosi tunasongamana kwenye chumba kidogo kile cha hapo nyuma. Tunasongamana hapa, tunatubu dhambi. Baada ya viongozi wale kuchoka, wakawawekea watu mpaka na wavu hapo. Unaeleza dhambi, nimekula nyama mbichi, baba paroko nisaidie, Mungu anisamehe, nimekula nyama mbichi. Huyo anakuja anasema nimezini, huyo anasema ni Alafu ikipita Jumamosi, Jumatatu Jumapili wanaingia kanisani wakiwa watakatifu. Kwa hiyo wanakuja wanaingia wakiwa watakatifu, wakitoka Jumapili imepita wanarudi dhambini mpaka Jumamosi watubu tena, bila kufikiria ya kwamba siku ya Jumapili sio siku ya ujio wa Yesu. Yesu anaweza kuja Jumatatu, anaweza kuja Alhamisi, anaweza kuja Ijumaa. Unakaa kwenye dhambi, unatubu Jumamosi, hiyo ni kupotea. Yesu amefufuka, amechukua dhambi zote. Wewe mbona unakuwa kama yule mtu wa Jumamosi? Yule mtu wa Jumamosi wewe unamfahamu? Yule mtu wa Jumamosi anasema siku ya Bwana ni Jumamosi. Jumamosi ndio siku takatifu. Anatengeneza jukwaa la siku 21. Anasema ninahubiri Jumamosi ndio siku ya Bwana. Wewe uko kwenye siku ya Jumamosi? Alafu jambo lingine anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Anawaambia watu gani? Anamwambia Mungu, anawaambia watu gani? Anawaambia wale maadui waliomsulubisha. Sio kwamba anawaombea baada ya kufufuka, anawaombea akiwa msalabani. Baba wasamehe. Unajua kuna watu hawajui kusamehe hata hapa. Yeye anataka vya Mungu, hataki kusamehe waliomkosea. Yeye anataka uponyaji, hataki kuwasamehe waliomkosea. Yeye anataka abarikiwe, yeye hataki kuwasamehe waliomkosea. Utaombewa mpaka nywele zitaisha kichwani, utawekewa mikono, bado utakuwa maskini, bado utakuwa mgonjwa. Wasamehe wale wote waliokukosea. Ukiwasamehe wale waliokukosea, Mungu atakuponya, Mungu atakupa mahitaji yako. Haya ni maneno yale saba. Sasa
Zungumziwa, unaweza ukaipata kwa kupitia tajiri na Lazaro. Wakati yule tajiri alipokuwa akilia, anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro auburudishe ulimi wangu. Kwa maana nyingine, hakuna maji kule kuzimu, ni mateso, ni shida. Sasa Yesu baada ya kufufuka alichukua kikombe cha damu yake akaenda mpaka mbinguni mbele za Baba kwenda kufanya upatanisho. Kwenda kufanya upatanisho na nani? Kati ya Mungu na mwanadamu mwenye dhambi. Ndio sababu kauli ya Mungu unaisikia. Anasema kwa habari yako nimewatoa wafungwa waliokaa katika shimo lisilo na maji.
Sasa hiyo ndio kazi aliyofanya. Akaenda kufanya upatanisho mbele za Mungu. Mwanadamu mwenye dhambi apatane na Mungu. Hiyo ndio kazi aliyofanya. Tumepatanishwa kwa damu ya Yesu. Na kama tumepatanishwa na damu ya Yesu, mauti haina nguvu tena, kwa sababu ametukomboa na nguvu za kaburi. Kwanza kaburi lenyewe lilishindwa kumshika Yesu. Lilishindwa kumshika Yesu. Na sisi pia haliwezi kutushika. Tutafufuliwa kwa sababu Yesu amefufuka tayari. Hatutaangamia.
Tutafufuka kwa sababu Yesu amefufuka, ametukomboa na nguvu za kaburi. Alafu anasema mauti, kutisha kwako ku wapi? Kumefichwa na macho yangu. Na katika kutengeneza shetani kutengeneza, katika habari ya shetani kutengeneza magonjwa, yale magonjwa ya mashetani hayatatupata kwa sababu makali ya shetani yamekatwa. Hata kama makaburi ya maabara za shetani zinatengenezwa, haitaweza, makali yamekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike mahali na uone nguvu za Yesu. Kaburi la Yesu baada ya kuwa wazi, Yesu ametoka, alikutana na watu. Yesu ni kiongozi wa kidini aliyefufuka yeye peke yake. Hii inatupa uhakika wa kwamba na sisi tutafufuka siku moja. Dini zote zina viongozi. Hakuna dini hata moja isiyo na kiongozi. Watu wanaabudu maeneo mbalimbali na kila dini ina mwanzilishi, lakini ni mwanzilishi mmoja tu wa dini aliyewahi kufufuka na dunia ikafahamu ya kwamba amefufuka, na wala si mwingine, ni Yesu peke yake, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Wengine wote wako makaburini, wanasubiri parapanda iliye, watafufuliwa na Yesu aliyefufuka. Na kama hawajakaa vizuri wanaenda jehanamu, na kama wamekaa vizuri wanaenda na Yesu. Lakini jambo la kujua, waanzilishi wa dini zote ambazo ziko duniani, waanzilishi wa dini zote ambazo zinaendelea, wote wako makaburini. Hakuna hata mmoja anayeweza akasimama akasema kiongozi wangu amefufuka, na hawasemi. Kwa nini? Kwa sababu hawakufufuka. Ni moja tu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio sababu kwa jina la Yesu mapepo yanatoka, majini yanaondoka, magonjwa yanahama.
Amen. Amen.
Amefufuka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amefufuka. Na kama amefufuka leo anakuponya, kwa sababu yuko hai.
Amefufuka. Amina. Amen.
Leo anakuponya.
Ndio.
Unafikiri utaondoka kama ulivyokuja?
Hakuna.
Unafikiri unaondoka kama ulivyokuja? Wengine sasa hivi wanaenda uani mara mbili mbili, mapepo yanawaambia kimbia. Hakuna kukimbia.
Rudi.
Hapa shetani anashughulikiwa mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kukimbia. Apollo, mnamkumbuka yule jamaa aliyetoka Kela, yule mchawi, wakati tukiwa pale Kishari. Nahubiri hapa, jamaa anatafuta namna ya kukimbia. Anatafuta namna, anatetemeka namna hii katikati. Nikasema wazee wa kanisa kaeni mlangoni. Tulimshughulikia, mapepo yote yakamtoka, akafunguliwa. Jamaa limekuja limejaa maushanga huku mpaka kwenye mikono mpaka kwenye miguu, alafu anasema yeye ni mganga, lakini aliangukia pabaya mikononi mwa Yesu mwenyewe, akashughulikiwa. Kule ametoka mganga akarudi Kyela akiwa ameokoka.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo sasa hivi tu operation inaanza. Sasa hivi hapa tulipo, mbona operation iko karibu? Mbona tinga tinga inapita? Yesu Kristo katapila isiyoshindwa.
Ndio.
Yesu Kristo tifo isiyoshindwa.
Hallelujah.
Yesu Kristo bulldozer isiyoshindwa. Anaanza kufanya operation.
Amen.
Magonjwa yanaenda kupigwa kwa sababu amefufuka.
Ndio. Amen.
Nimalizie kwa namna hii. Watu waliokutana na Yesu aliyemfufuka, Yesu mfufuka alikutana na watu ambao wamebadilika. Wewe unafikiri ni rahisi hata Paulo kubadilika? Paulo hajakutana na Yesu aliyekuwa anatembea. Si unajua Paulo aliokoka baada ya injili ya kina Petro. Paulo aliokoka baada ya injili ya kina Petro.
Amen.
Hakumwona Yesu mfufuka. Hakumwona Yesu katika mwili. Lakini alikutana na Yesu mfufuka alipokuwa anaelekea Dameski kwenda kuwaua watu. Anakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu mfufuka ni hatari. Yesu mfufuka ukikutana naye Anabadilisha historia ya maisha yako. Alimbadilisha Paulo aliyekuwa muuaji kuwa mhubiri wa Injili. Alimbadilisha Paulo aliyekuwa muuaji kuwa mwandishi wa vitabu vya Kikristo. Alimbadilisha Paulo aliyekuwa muuaji kuwa mtetezi wa Injili ya kweli.
Amen. Hallelujah.
Yaani kukutana na Yesu mfufuka anakubadilisha kweli kweli.
Amen.
Anabadilisha. Anaingia ndani ya moyo wa mtu, anambadilisha. Huyo ndiye Yesu tunayemhubiri asubuhi ya leo, nguvu ya ufufuo. Ukitaka Yesu akufufue katika maisha yako, mwamini Yesu aliyefufuka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna vitu vimekufa kwako na unataka Yesu avifufue. Biashara yako huenda imekufa, kazi yako iko taabani, kila kitu unachofanya haiendi. Mwangalie Yesu mfufuka. Atabadilisha historia ya maisha yako, atabadilisha hata na mtazamo wako, atabadilisha namna ya kufanya kazi. Jumapili iliyopita nilikuwa naongea juu ya hatima tatu za mwanadamu, nikagawa katika mafungu matatu ya miaka 30 30. Na katika safari ya namna ile, hatima ya kwanza ni ile ya elimu au ya utafutaji wa mwanzo tangu mtu anapokuwa mpaka miaka 30. Ikifika miaka 30 huna kazi ya maana, huna mke, huna familia, tuna mashaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna mashaka na wewe kwamba kwa nini miaka 30 jamaa hana namna. Kama hujaharibiwa na shetani unatakiwa upelekwe maabara. Lakini sasa pia kuna miaka ile 30 ya kwanza, ya pili ambayo sasa mtu anatakiwa ni hatima ya kazi, sio kusoma, sio kitu kingine. Sasa anatakiwa aseto mahali fulani, afanye kazi, kama ni kazi ana biashara, kama ni elimu sasa amemaliza ana kazi. Miaka 30 ya pili mpaka 60. Miaka 30 ya tatu hiyo sio ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafika miaka 60 huna nyumba, hujajenga nyumba, unakaa kwenye nyumba ya kupanga, umeisha.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Na hata ukiniambia mchungaji niombee nijenge nyumba, mimi nitakwambia wewe kaa hapo hapo, tafuta mbingu.
Hii imeenda.
Mbinguni kuna nyumba yako.
Amen.
Mchungaji, una miaka 60, unaniambia mchungaji sijawahi kuoa, naomba niombee nipate mke.
Mbinguni hawaoi.
Hata umkumua mjane sitakushauri kwamba ukamoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapo sio mahali pa kuoa, sio mahali pa kufanya biashara, sio mahali ya kuanzisha kitu chochote. Hapo ni mahali pa kuandaa kazi yako. Sasa ni kusali na kutubu na kutafuta mbingu.
Amen. Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe tano kama umefurahi. Sikiliza. Mungu ana ratiba ya miaka. Sasa nimeingia hapo kuonyesha hizo hatima, lakini tupo kwenye nguvu za ufufuo. Unaweza kusema hapana mchungaji, mbona Sara alipata mimba akiwa na miaka 90 na akamzaa Isaka? Sasa kwa nini useme hivyo?
Hiyo tofauti.
Vitu vingine Mungu haongozi dunia kwa miujiza, wala hatuishi kwa miujiza. Tunaishi kwa utaratibu na kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inapotokea namna hiyo ni muujiza. Na mtu anayeomba chakula kwamba Mungu nipe muujiza nile leo ni maskini. Wewe uombe chakula, Mungu nipe chakula, nipe chakula, wakati Mungu amekupa kanuni ukalime, ukafanya biashara, ule, na asiyefanya kazi na asile. Muujiza unahitajika, una mahali pake. Ni kweli Mungu anatoa muujiza, lakini una mahali pake pia. Kuna sababu gani kuhitaji muujiza wakati kuna utaratibu wa kawaida wa kuishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nguvu ya ufufuo. Kwa kufufuka kwa Yesu sisi tumepona. Kwa kufufuka kwa Yesu magonjwa yameondoka. Kwa kufufuka kwa Yesu